Yamefanyika katika sekondari yetu ya kata, shule ya sekondari Mwalule. Kwanza tulipokea shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili ambayo yalikamilika, lakini hiyo ilikuwa haitoshi, tukapokea tena milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ambayo pale mkija sekondari mmeyaona. Jiografia ya shule yetu jinsi ilivyo ipo katikati kidogo. Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama alisema hapana, watoto wangu wao Mwalule wanatembea sana. Akatoa milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa bweni ambalo sasa hizi watoto wetu wanaishi kule shuleni. Nani kama Jenista? Lakini hiyo haitoshi, ujenzi wa mabweni haya awamu ya kwanza ilikuwa ni kata 4: Kilagano, Mwalule, Mpitimbi na Matimila. Kati ya kata ambayo ilianza kupokea vitanda vya hosteli ni Mwalule. Piga makofi kwa Jenista. Tulipokea milioni 8 kwa ajili ya vitanda na hivi tunavyoongea watoto wetu wanalala sehemu salama. Lakini hiyo haitoshi, baada ya siku mbili tunaona nguzo sekondari. Watu wangu watoatoa nao wanawasha taa saa hizi. Jenista oye! Nani kama Jenista? Lakini Mheshimiwa Jenista ni waziri wa afya. Moja ya kitu ambacho anasimamia ni afya zetu. Anahitaji madaktari wa kutosha. Hivi ninavyoongea sasa hivi milioni 30 ipo katika akaunti ya shule kwa ajili ya ukarabati chumba cha somo la biolojia, maabara, kwa ajili ya kuzalisha wanasayansi wengi kabisa. Asante sana Mheshimiwa Jenista.